Mayele amesema kwamba nyie mnafuga majini na wa viongozi wenu wameweza kumtupia majini kwa kiwango chake kadri siku inavyozidi kuongezeka kudorora. Nyie mashabiki wa Yanga hili mmelipokea vipi? Na ikiwa Mayele ni kama vile ni sehemu ya kivuko, alivyokuja Yanga ndiyo akapata fursa ya kwenda kule Pyramid kule nchini Misri. Nyie mashabiki wa Yanga hili mmelipokea vipi?
Kiukweli Mayele kama Mayele tunaweza tukasema kwamba hajatutendea haki sisi kama mashabiki wa Yanga. Kwa sababu ujue mtu ambaye amekufanya leo hii uje uonekanike mtu na zikutake klabu kubwa. Ujue lazima umheshimu. Yaani kwa upande mwingine unaweza unasema ana play part kama mzazi. Hasa mwisho wa siku unavyokuambia kwamba mzazi wako labda anakutupia majini. Ujue yani Mayele yeye asingefahamika kama Mayele endapo kama asingepita Yanga.
Asingepita Yanga.
Msimu anaokuja Mayele tulikuwa tuna striker hizi mbili, na maana alikuwepo Makambo, alikuwepo na nani na Mayele.
Na Mayele.
Na yeye Mayele hakuja kama striker tegemezi kwa Yanga, ila kutokana tu na Mwenyezi Mungu alivyomjalia kufahamika sasa na kuonesha ile uwezo wake yeye alionao, ndo huo sasa ndo saizi unamletea jeuri kwamba sisi tunamtupia majini kwa sababu kule yeye anashindwa kutoa matokeo katika timu yake ya Pyramids.
Alikuwa Makambo pale.
Lakini kiukweli yeye kama anajua mpira na anafahamu kwamba mpira hauchezwi kwa maneno Umeona?
Kabisa.
Inatakiwa tu apambane. Kwa sababu ujue Mwarabu yeye anataka matokeo. Yeye angalii kwamba wewe unaongea nini au una uwezo wa kuimudu Tanzania kivipi. Mwarabu yeye anatoka matokeo. Sasa mwisho wa siku kama wewe unakuwa unaongea afu uwanjani hamna kitu. Kwa sababu ukizungumzia kwamba sisi ndo tumemsaidia mpaka yeye hii anaitwa kule kwenye klabu yake anacheza AFCON kwa sababu ya Yanga.
Kwa taifa lake.
Alafu mwisho wa siku tena una huyo ambaye amekusaidia wewe unaitwa kule unamuita kwamba akakutupia majini. Kiukweli yani Mayele mwenyewe tu ameshindwa kufanyaje? Kujua kwamba huyu mtu ambaye anamuita na mtupia majini ndo amemfanya yeye mpaka saizi anafahamika kama Mayele mzee wa kutetema.
Unampa salamu gani Fiston Kalala Mayele?
Kiukweli awe mtulivu. Kwa sababu kwa hatua ambayo anaiendea saizi kiukweli sio hatua nzuri. Kwa sababu kitu cha kwanza pia umri unaenda. Kitu cha pili amesha depends kwenye kuongea sana na sio utekelezaji. Kwa sababu mpira wenyewe unahitaji utekelezaji. Ila yeye amesha depend moja kwa moja kwenye kufanyaje? Kwenye kuongea. Wakati mpira unahitaji uoneshe matokeo. Yeye anachotakiwa hapa ni afanye tu performance, nafasi atakayopewa ndo ajitahidi hiyo hiyo kutafuta matokeo ili kusudi aweze kufanyaje? Kukata haya maneno. Lakini akisema azungumzie majini majini, mpira hauna uchawi bro.
Je, ikitokea nafasi ya Mayele kurudi kwenye kikosi cha wananchi, nyie mashabiki wa Yanga mpo radhi kumpokea?
Issue kubwa sisi Yanga sisi tunaangalia ni performance. Je, alikotoka performance yake ipoje? Kwa sababu huwezi kumchukua mchezaji wakati unajua kabisa kule alikuwa na matokeo ya ovyo bro. Lazima uangalie kwamba bwana ana matokeo ambayo yanaweza kanivutia mimi au kwa wakati huu hapa anaweza akanifaa. Kama tutaona atamfaa basi sawa anaweza akarudi, lakini sasa kwa maneno anayoongea hata kama ungekuwa wewe ndo wewe ndo unatoa hela yeye arudi, kikweli ni changamoto. Kwa sababu wewe huwezi kuwa unamuita mtu kwa maneno mabaya alafu mwisho wa siku tena wewe unataka urudi tena hapo hapo. Kutakuwa kuna ugumu fulani yani. Kwa sababu mpaka anafikia tu anaongea kwamba oh engineer nini nini, inakuwa I make sense.
Sense.
Ila yeye anachotakiwa sasa acheze mpira, aache maneno.
Kwenye kikosi cha Simba pale wachezaji 11 ama wachezaji 23, ukipewa nafasi ya wewe kumchagua mchezaji mmoja tu ambaye anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, unamchagua nani?
Kiukweli pale sijamuona. Kwa sababu hata nikianza upande wa goalkeeping, safu ya ulinzi, middle, wings, attacking, striking, sijaona kiufupi.
Chama.
Chama hapana, hawezi akapata atamtoa nani? Hivi utamtoa Zizu, utamtoa Aziz Ki kweli akae nje umuingize Chama? Kitu kisichowezekana.
Moja ya interview ya Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na pankos chake akasema kwamba namba 10 wake yeye ni Chota Clatous Chama, sio Aziz Ki.
Huo ndio mtazamo wake yeye.
Huyu ni Yanga lakini.
Sawa, ila huo ni mtazamo wake.
Tena ni nahodha.
Sawa, ila ni mtazamo wake yeye. Lakini yeye anaona kabisa.
Wewe ni shabiki wa Yanga, tunalijua hilo. Unaiombea Simba leo ipate ushindi ama unaiombea kabisa mabaya Simba iweze kupoteza ramani ya kwenda kugombania ile nafasi ya ubingwa?
Kiufupi sisi hatuna ubaya na wenzetu, lakini hatuwezi tukawaombea kwamba ndugu zetu wapoteze. Ujue gap lenyewe la pointi 4 bado ni gap refu sana. Kwa hiyo kiufupi mimi ninachosema kwamba namuombea Simba angalau Kwenye kupoteza mchezo isiwe sana, at least yani sare. Sare mimi najua inamtosha kabisa kiufupi. Sare. Na JKT najua kabisa wao hawawezi kuingia kutafuta matokeo ya pointi 3. Wao najua wanaenda kutafuta sare tu.
Kutafuta sare.
Sare tu inawatosha na ninajua sare lazima ipatikanike. Hiyo na uhakika.
Unavowatazama washambuliaji wawili wa klabu ya Simba, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Koblani, unadhani hawa ni sehemu sahihi ya hii leo kwenda kupeleka kilio kwa upande wa JKT Tanzania?
Labda kocha anaweza akatumia tekniki, labda aanze mmoja then na mwingine ndo afuate. Ila akitumia double striker kwamba mmoja acheze namba 9 na mwingine acheze kama winga au winga au namba 10, hapo kidogo inaweza ikamletea changamoto, kwa sababu mwisho wa siku akija hatua ya mwishoni kwamba kati yao mmoja wapo au kachoka au labda yani akibakia tena mmoja tena pale kwamba ndo anabakia kama namba 9, amuingize mtu mwingine aidha labda atokee labda nje Miquissone au labda atokee nje labda Kibu, au labda akiwa ameanza Miquissone ndo Kibu atokee nje.
Au winga.
Kiufupi hiyo hapo inaweza ikawa ni changamoto kwa kocha, kwa sababu akitoka mmoja yule alobakia ndani huwezi jua ana pumzi kiasi gani.
Unavyotazama tu mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Simba, wewe binafsi kwako wewe unaona ni mchezo utakuwa ni wa aina hiyo ambayo wewe umesema. Unaiona Simba hii leo kupata ushindi kirahisi hivyo?
Sio kirahisi, sio kirahisi kiukweli.
Sio kirahisi.
Sio kirahisi. Unajua JKT bwana, unaweza ukaichukulia kama ni timu ya kawaida. Kwanza wenyewe wameamua kwanza kuiteka Simba kutokana kwanza na eneo lenyewe la kwenda kuchezea. Hiyo tu ni sehemu ya kwanza tu ambao wameshafaulu, ni mbinu ya kwenda kutafuta matokeo.
Ni mbinu hiyo.
Umeona? Lakini na Simba na wao lazima watokee mchezoni, kwa sababu katika kucheza kwao hawajawahi kucheza mazingira kama yale.
Kabisa.
Ukishakwenda tu pale unatoka mchezoni kabisa kwamba bwana hii leo itakuwaje. Kwa hiyo lazima kocha kwanza aanze kuwapatia moyo wachezaji kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza wakatafuta matokeo katika mazingira ambayo wao hawakuyatarajia kwenda kucheza. Kwa sababu walishazoea na JKT asilimia kubwa wanachezea Uhuru na JKT Chamazi, au wanaweza wanachezea labda Taifa hapo uwanja wa Mkapa.
Au Azam Complex pale.
Lakini mwisho wa siku wanakuja kupelekwa mazingira ambayo wao hawakuyatarajia. Umeona? Kwa hiyo ile tu ni mbinu mojawapo ya Simba kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo unakuta kwao haiwezi kawa mechi rahisi. Umeona? Kwa hiyo lazima kama wana nia ya kutafuta matokeo ni watapambana kuja kupata sare. Ila sio kutafuta pointi tatu.
Tatu.
Pointi tatu hilo kiukweli wasahau kabisa.
Kumekuwa na gagaziko kwa baadhi ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kwa usajili huu ambao Simba hii leo wameweza kufanya na nyie Yanga mmeweza kufanya. Kule kuna Gwedegwede, wenyewe wanasema inye Gwedegwede ambaye ni mshambuliaji wenu mpya wa klabu ya Yanga, na huku kuna Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Kila mmoja anavuta upande wake kuona kwamba yeye amesajili mchezaji bora na wewe umesema umesajili mchezaji bora. Kwa upande wenu mshambuliaji wenu mpya Gwede mpaka hivi sasa hajawahi kushinda hata goli moja kwa michezo yote ambayo yeye binafsi alipata nafasi ya kuingia. Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael wao wamepata goli moja moja katika michezo ya ligi kuu. Unadhani kwa usajili ambao nyie Yanga mmeufanya kwa mshambuliaji mpya ni mshambuliaji wa aina gani, au labda tuseme kauli nyepesi, mmepigwa?
Hapana, ukizungumzia swala la kupigwa ni yani kiukweli unakuwa kama timu unakuwa hauitendei haki, ila kiuhalisia Gwede au Joe Magol ni mchezaji ambao mimi naamini kwamba ana uwezo wa kukaa na safu ya ulinzi akaifanya ile safu ya ulinzi ishindwe kutoka katika ile eneo lao yani. Kwa maana akishatengeneza kwamba ile safu ya ulinzi ishindwe kutoka, anawatengenezea nafasi hawa wings wa Yanga sawa, waweze kufanyaje kuataki kirahisi katika goli la mpinzani. Na ukizungumzia kwamba labda anashindwa kuscore magoli, kiukweli labda haijawa tu bahati kwa upande wake. Naamini ni game, mpaka sasa ameshacheza almost kama game 3, lakini zote hajapata nafasi, ila unaangalia performance yake kama namba 9 akiwa uwanjani, umeona kabisa.